Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hii kwa sasa kutaka kufanya maboresho katika eneo la uongozi, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa inapitia kipindi kigumu mara baada ya kushindwa kufanya vizuri katika mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tumeshuhudia Simba waliweza kuchezea kichapo cha goli 5-1 kutoka kwa Young Africans, na bila kusahau klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kutoa sare na Namungo. Kwa hiyo tunashuhudia michezo miwili ya mwisho Simba wameshindwa kuonyesha makeke yao, na tunashuhudia kocha mkuu Roberto Oliveira ameweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na taarifa zilizopo kwa sasa tunashuhudia mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba wakishinikiza mwenyekiti ya bodi ya kurugenzi kwa upande wa mashabiki Murtaza Mangungu sambamba na mwenyekiti wa bodi upande wa mwekezaji Mohamed Dewji Salimu Abdalla Try Again. Basi wawili hawa wanashinikizwa kujiuzulu ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kushindwa kuiongoza klabu hii kuweza kufanya vizuri. Yani wameshindwa kuiongoza klabu hii kuweza kufanya sajili nzuri, kuweza kupangilia mifumo ili klabu hii iweze kupata matokeo chanya, kwa sababu ukiangalia hata Simba inavyoshinda basi mashabiki wengi hawaridhishwi na kikosi hicho ambacho Simba walikuwa wakikitumia. Na tumeweza kushuhudia kumeweza kuibuka taharuki nyingi ikiwamo meneja habari wa kikosi hiko kutaka kutimuliwa. Sasa habari kufikie ni kwamba mwanamama aliyewahi kuwa CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, basi za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba kwa sasa unafikiria kumrejesha Barbara Gonzalez katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ikumbukwe chini ya Barbara Gonzalez klabu ya soka ya Simba iliweza kufanya vizuri, na ukiangalia Simba ilikuwa ikiongozwa vizuri kwa sababu mtendaji mkuu Barbara alikuwa akifanya shughuli yake vizuri. Tulishuhudia baadhi ya matukio ambayo kwa upande mwingine yalikuwa chanya kwake, basi yaliweza kutokea chini ya mwanamama huyo ambaye kwa upande mwingine mara baada ya Simba kuona kwamba kulivyotokea sitofahamu, basi Barbara akaweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba kwa sasa viongozi wa klabu ya soka ya Simba wanafikiria kumrejesha Barbara Gonzalez tena za ndani kabisa, anarejeshwa kwa ajili ya kuja kupewa cheo kikubwa, cheo ambacho kwa upande mwingine ataweza kuingia katika management ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu uchapakaji kazi wake Barbara Gonzalez ni miongoni mwa watu ambao wanachapa kazi vizuri, na ukiangalia Simba chini ya Barbara iliweza kufanya mambo makubwa, na hata Simba iliweza kutambulika zaidi kimataifa na kumpelekea CEO huyu kuweza kujumuishwa katika vikao vinavyofanyika na CAF. Kwa hiyo tunashuhudia kwa sasa Simba wanafikiria kumrejesha Barbara Gonzalez. Lakini kwa upande wa Barbara Gonzalez, yeye tumeshuhudia ni miongoni mwa watu ambao wanaisapoti bado klabu ya soka ya Simba na ana mapenzi na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hata katika kilele cha siku ya Simba ambao walicheza dhidi ya Al Ahly African Football League, mwanamama huyu aliweza kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kwenda kuishuhudia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo taarifa zilizopo, utendaji kazi wake ambao aliweza kufanya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sasa mabosi wa klabu ya soka ya Simba wanafikiria kumrejesha, na yeye kama mwanadamu, basi ikitokea Simba wanamhitaji, basi yu tayari kwenda kuifanyia kazi tena klabu ya soka ya Simba, akiamini ni klabu yake pendwa, klabu ambayo ina focus kubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa viongozi ambao chini ya kikosi cha Simba Sports Club wakati wa uongozi wake Simba iliweza kuwa bora. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba CEO Barbara huenda akarejea katika kikosi cha Simba Sports Club. Eh bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Simba kutaka kumrudisha Barbara Gonzalez katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wewe unakiunga mkono vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.